Kabisa.
Inakuwaje? Naona umekaa kivulini hapo umetulia tulia muda mchana hii nini?
Jua kali bro, unaona mwenyewe hali ya hewa hivi da.
Hata mimi naona. Sasa leo mimi na mambo mangapi nataka tuongee vipi?
Ndio hivyo tu.
Tunaweza tukapata time kidogo tuongee tu.
Kama utojali sasa nipo free tu hapa baada ya kazi napumzika ya.
Kuja kutembelea hapa nataka kuona nyinyi mashabiki mnaongea nini.
Ongea, wewe uliza.
Sasa hapa leo tumekuja kwenye ushabiki. Unajua ule ushabiki wenyewe ule?
Ushabiki wa watani wa jadi?
Ushabiki, nataka tuongelee kuhusiana na ushabiki.
Ya, niulize.
Sasa Bongo kuna hizi dabi kubwa zinazotembeleaga hapa vipili hizi, kuna Simba na Yanga. Sasa wewe katika Simba na Yanga mshabiki wa timu gani?
Mimi ni kishabiki kindaki ndaki wa Simba.
Wewe kama shabiki wa ndani wa Simba, sasa mbona umevaa nini ya Yanga vipi?
Ai, haijalishi bro, hili ni vazi tu, rangi sio shida, hii sio jezi.
Vazi sawa, ila katika ushabiki bwana vitu kama hivi vinakuaga. Nitakiwa unajua kuchambua, unajua uchambua mavazi nini.
Utaweza sasa utakuwa unavaa full damu, haipendezi, haikai. Sawa, ni shabiki kindakindaki lakini haipendezi.
Poa poa mwana. Lakini sasa mwana, hebu nitajie wachezaji wangapi kutokea Simba?
I say pale Simba kuna wachezaji wengi, lakini kuna Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, kuna Lali Bwali ya Soft Touch, kuna Meddie Kagere the Bull Striker, kuna Beki Kisiki Enoki Inonga, unawakuta wote pale.
Sawa mwana, unajua kuwakilisha wewe kweli shabiki unaweza kushabikia kweli.
Nipo kindakindaki kabisa.
Sawa, mwenye nakuona umetulia zako. Sasa shabiki, sasa hapa mimi nataka uniambie kitu.
Naam.
Nini ambacho saizi hivi Yanga kikifanya wanaweza kawa wamejiboost na kukua sana na ili ubingwa wanakuja kuchukua, ni kitu ambacho ukifanya tu na washauri yani nini Yanga?
Katika Yanga pale bro, mimi wakimtoa Mayele nadhani ndio watafanikiwa hadi ubingwa watachukua kabisa yani. Kabisa yani ubingwa wa mwaka huu watachukua utakuwa kwa wamtoe tu Mayele wamfukuze kwangu naona watakuwa wamefanikiwa kabisa yani. Ndio kitu
Kwa wakimtoa Mayele wewe unaona uhakika mtakuwa mmetoboa.
uhakika watakuwa wametoboa kabisa parefu, ubingwa watachukua, lakini hivi hivi itabidi
Sasa mwana hapo unazingua. Sasa Mayele si ndio mfungaji, sasa akimtoa itakuweje?
ndo hivyo, mara sivyo itabidi ile uwanja wao wauze wakajenge tu bwawa la samaki, hawatakuwa na namna yeah.
Kwa hiyo unawashauri Yanga wamtoe tu Mayele.
Wakimtoa Mayele wataacha kufuga samaki pale Jangwani.
Sawa mwana, unajua kuwakilisha wewe kweli shabiki unaweza kushabikia kweli.
Nipo kindakindaki kabisa.
Sawa, mwenye nakuona umetulia zako. Sasa wewe
Naam, nipe.
Mayele huyo. Sasa wewe vipi, mbona unaamsha? Rudi tukae tupige story. Mbona
Wewe bro, katika watu namchukia ni yule mchezaji. Yaani mimi ningekuwa nini, mimi ninge ni takataka kwangu mimi yani hata simu appreciate hata kidogo yani. Da.
kwa hiyo takataka yani hata umwaze yani.
Toke kabisa pale.
Sasa si mchezaji yule anafunga magoli nini afu kwa nini unamchukia mwanangu?
Kwanza ufungaji wake wa magoli mimi ndo unaniuzi bana. Anatukosesha la.
Sasa anakusikia lando uanze kumchukia mpaka hivi hadi unaona hutaki hata kusikia jina lake.
Kuna hiyo bana bro. Sasa ufungaji bora wengi ndio Utopolo FC. Ufungaji bora ungebaki hapa kwetu wana Simba.
Sasa mwana umetuwakilisha vyema. Yanga.
Kafuge tu samaki huko.